Hello, karibu tena katika chaneli yetu, na leo nitakuwa na mada moja muhimu na ni muhimu kwa kila mmoja kuisikia. Nitakuwa leo ninakuletea mambo matano ya muhimu zaidi maishani. Mambo matano muhimu zaidi maishani, lakini jambo la ajabu, watu wengi huwa wanayatambua pale wanapokuwa yamekwisha kupotea, na wengi wamekuwa wanayapuuza, lakini yakiondoka ndipo hugundua wamepoteza mambo muhimu sana yanayoleta maana ya maisha yao. Kama utazingatia yale ambayo nitakuwa ninakwambia, basi unaweza ukawa unachukua mkondo mpya wa maisha yako zaidi sana, tukiwa mwishoni tukielekea mwaka 2026, ambapo ni vema sana ukajua mambo haya matano ambayo ni muhimu zaidi katika maisha, na kama ukiyajua basi itakuwezesha hata wewe mwenyewe maisha yako yakachukua sura mpya na yakawa na maana tena zaidi ya vile ambavyo umekuwa ukiyaishi wakati wote. Na nitakuwa ninakutajia kwa kadri yalivyo muhimu, na mambo mengi haya yote ambayo ni muhimu lakini wengi wanayapuuza. Basi ninakutajia jambo la kwanza ni afya. Na katika afya hapa pamegawanyika katika makundi mawili. Kuna afya ya akili na vile vile kuna afya ya hii, yani ya akili kimwili, na pia kuna afya ya kiroho. Kama utazingatia afya au utapuuza, basi maisha yako yatakuwa na mabadiliko. Hakuna namna yatakuwa kawaida kama utakuwa dhaifu. Ndio maana haya yote tunaweza tukayafanya sababu tuna afya. Ukiwa ni mgonjwa, ina maana afya yako imeshambuliwa, hata hiyo shughuli unayoenda kuifanya kuitafuta pesa, basi utajikuta huwezi kuifanya, au pesa ulionayo haina maana yoyote kama wewe huna afya, kwa sababu utaanza kugharamika kila ulichonacho ili uweze kuirudisha afya. Utapata madawa, utaanza kuhangaika kupambana kutafuta tiba za kitabibu ili uwe walau na afya tena. Lakini wengi tukiwa na afya tunadharau na tunaona kawaida, na afya tunaipotezea kwa wengi hatuzingatii kanuni za wataalamu ambazo tunaambiwa kwa kulinda afya za mwili yetu. Wengi tunakula chochote, tunakula bora chakula wakati tunapaswa kula chakula bora. Na wengi kwa kutokulinda afya zetu hatufanyi mazoezi, tunaishi maisha ambayo hata hayako kwenye mtiririko mzuri, kwa sababu tu tunaamini ya kwamba afya sio kitu kipaumbele. Tunajua umuhimu lakini hatuipi umuhimu unaopaswa. Lakini afya ni kila kitu. Inapoondoka basi maisha yako yanaondoka pia. Na kuna hiyo afya pia ya kiroho. Unapokosa afya ya kiroho, maisha yako pia yanakosa maana, kwa sababu unakosa msingi wa kusimamia kwenye maisha yako. Maisha unayoyaona ni ya kiroho zaidi kuliko unavyoyaona kwenye mwili. Na maisha yana asili yake, yana mahali yanapoanzia. Usipojiungamanisha na asili yako, ina maana ni sawa na mmea ambao hautaki kukaa ardhini alafu unataka kustawi, au ni sawa na samaki ambaye hataki kukaa kwenye maji alafu anataka kuwa mzima. Kwa afya ya kiroho ni muhimu. Hakikisha unajijenga kwenye imani, unasoma neno la Mungu, unafuatilia mambo ambayo yanahusu asili yako na Mungu wako. Hayo yatakujenga na kukupa uimara katika maisha yako. Basi zingatia sana tunapoendelea mwaka 2026, zingatia afya yako, afya ya kimwili. Hakikisha unakula vizuri, unalala vizuri, unafanya mazoezi, unafuata kanuni za kitabibu ili uendelee kuwa salama. Kunywa maji safi, yani zingatia hayo mambo ambayo unaambiwa na matabibu, lakini vile vile zingatia mambo ya kiroho ambayo yatakufanya kuwa imara kiroho. Hilo ni jambo la kwanza la msingi sana kwenye maisha.
Na ukilipuuza likiondoka ndio unaanza kuthamini. Ukiwa na afya unaweza usione umuhimu wa kuwa na afya, na maana wengine wanakurupuka tu kitandani, wataingia kwenye mitandao ya kijamii, wanaondoka zao, wanasahau hata kumshukuru Mungu kwa ajili ya afya zao, kwa sababu wako wengine kama wewe leo hii wanakurupuka, wanatoka vitandani, walitaka kutoka vitandani kama wewe hawajaamka, afya zao zimeyumba, wanakosa hata nguvu, hata kusogeza tonge katika mdomo imekuwa changamoto, kwa sababu afya ikiondoka, basi ujanja wako wote umekwisha. Kojilinde afya yako, fanya yale ambayo unapaswa kuyafanya, uendelee kuwa salama. Jambo la pili muhimu katika maisha ambalo kila mmoja anapaswa kulijua basi ni muda. Muda ni muhimu sana kwenye maisha. Ukipoteza muda umepoteza maisha yako. Kama utapoteza muda wako leo, basi umeyapoteza maisha yako, na hakuna namna unaweza ukarudisha muda uliopotea. Na muda ukipita huwa umepita, na muda una mambo mengi ndani yake ambayo unakuja nao, kwa sababu kuna fursa muda unazileta, kuna mambo huwezi ukayafikia hadi uwe na umri fulani, ni muda. Kuna maeneo au kuna vyeo utaweza kuvipata au kuvigombea mpaka ufike muda fulani. Kwa muda ni bidhaa yenye thamani kubwa sana ambayo cha ajabu zaidi Mungu ameitoa bure na tusilipie. Na muda tumepewa watu wote sawa sawa kabisa, tajiri maskini, wote tumepewa muda sawa, ili unachofanya ndani ya muda wako ndicho kinaweza kuamua ukawa sehemu gani, ukawa sehemu ya utajiri ama ukawa sehemu ya umaskini. Lakini kwenye muda wako wa masaa 24 uliopewa ndipo ambapo kuna muujiza wako. Kama utatulia, kuzingatia, kwanza kuitumia kila dakika yako unayoipata, unawekeza, unafanya mambo bora, unawekeza kwenye muda, basi maisha yako yatakuwa bora. Chuja vitu unavyovitazama kwenye huo muda, utakuwa unalinda afya ya akili yako. Chuja vitu unavyoviangalia, chuja vitu unavyoviona, alafu chunga vitu unavyovisikiliza. Vyote hivyo vina mchango mkubwa kwenye afya yako ya kiroho, lakini vile vile kwenye kuletea matokeo kwenye muda, kwa sababu unajua umri na muda wako unapoendelea kwenda ndipo ambapo tunatarajia kuona matokeo tofauti. Lakini kama hautazingatia na utajua muda na thamani yake, basi utaendelea kupuuza. Na kwa kutambua thamani ya muda, mimi mapema sana 2021 nilikwisha kuandika kitabu kinaitwa Muda na Uhalisia Wake. Kimeeleza siri nyingi kuhusu muda, kimeeleza namna ya kukomboa muda, kimeeleza namna ya kufaidika na nyakati na majira. Basi unaweza ukakitafuta, kipo katika platform ya Get Value huko, unaweza ukajinunulia kwa soft copy ukaendelea kujisomea na kujua umuhimu wa muda katika maisha yako. Hilo ni jambo la pili muhimu zaidi maishani, kwa sababu nimekwambia nitakwambia mambo matano. Basi jambo la tatu muhimu zaidi katika maisha ya mtu basi ni amani ya moyo. Amani ya moyo. Unaweza ukawa na kila kitu, lakini kama moyo wako hautakuwa na amani, utakosa utulivu wa ndani, utakuwa na mahangaiko. Yako mambo mengi ambayo watu wanayafanya, wanakitafuta amani ya moyo. Wako wanaolewa, wako wanaoenda kufanya mambo mengi ya ajabu, wengine wanazini, wanataka kulala na wanawake, wanatafuta amani ya moyo, wanatafuta kustarehe, wanatafuta namna ambayo watajisikia raha. Lakini namna zingine zote zimekuwa zinawaletea majuto na wanakosa raha ya kweli. Mimi ninajua namna moja tu ambayo mtu anaipata amani ya moyo ya kweli, ipo katika kitabu cha Mathayo 11:28 mpaka pale mstari wa 30, ambapo Bwana Yesu anasema wazi, "Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mimi nitawapumzisha, kwa sababu mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini." Alafu anasema, anamalizia mwisho, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa ukipata hiyo raha, hakuna kitu kinaweza kikafit kuileta hiyo raha ndani yako kama zaidi ya Yesu Kristo kukaa ndani ya moyo wako. Hili ni jambo la tatu la muhimu sana, kwa sababu wako mabilionea kibao, Ambao ukifuatilia kwenye hata ukaingia kwenye Google yako hapo ukagoogle mabillionaires ambao wamejiua, Google tu billionaires that committed those committed suicidal, utakuta ni wengi. Wengine walijiua wameacha mapesa kibao benki, lakini kilichowafanya wajiue walikosa amani ya moyo. Kwa ni jambo lingine la muhimu, huwezi ukaelewa sasa hivi, lakini baadaye kama itaondoka amani ya moyo ndani mwako, ndipo utajua umepoteza kitu muhimu sana ndani mwako. Na watu wengi vitu hivi huwa hawavioni uthamani wake mpaka wakivipoteza, ndipo ambapo wanashtuka na kugundua kwamba wamepoteza vitu vya thamani kubwa sana kwenye maisha yao. Na vitu vingi ambavyo ni vya thamani kubwa sana Mungu huwa anavitoa bure, priceless, kwa sababu vina thamani kubwa, hakuna namna unaweza ukanunua. Imagine hiyo pumzi unayovuta leo ungekuwa unailipia, hakika usingeweza kulipa kwa ukamudu hata kwa mwaka mmoja tu. Lakini Mungu kwa kutambua thamani wa jambo hili amelitoa bure pia kwa watu wote, tunalipata. Pumzi yake ni bure na hatulipii chochote. Basi ni jambo la kuendelea kuinua shukurani na kuishi vile ambavyo angetaka tuwepo. Na jambo la nne la muhimu sana katika maisha basi ni mahusiano mazuri. Hakikisha una mahusiano mazuri. Hapa ninazungumza mahusiano ya namna zote, mahusiano ya kifamilia, mahusiano na watu mbalimbali, mahusiano kazini. Kuwa na mahusiano mazuri. Ukipoteza mahusiano mazuri ndipo utaona ilivyo headache, yani inavyoumiza kichwa ukiwa na watu wengine wanakuwinda, watu wengine umekosana nao, wanakuwazia mabaya, yani unaanza kujisikia vibaya. Inaharibu pia amani ya moyo ukikosa mahusiano mazuri. Lakini wathamini watu ambao Mungu amekupa kwenye maisha yako. Mwenza wako mthamini, huyo mchumba Mungu aliyekupa mthamini, kwa sababu hao wote wana mchango mkubwa kwenye maisha yako kuwa kwenye utulivu na amani. Kwa hao wote unao husiana nao kwa namna chanya kwenye maisha, wana mchango mkubwa sana. Ukiwapoteza ndipo utaelewa, kwa sababu kuna wengine walikuwa na watu ambao wanawapenda, wanawazia wazuri, wanawashauri, wakawaondoa kwenye maisha yao, wakawaona vibaya, wakawaona kama wanawaonea wivu kwa sababu wamewaambia ukweli kwenye mambo ambayo yalikuwa ni mabaya, wakaondoka kwenye maisha yao. Leo hii wamejawa na watu ambao ni wanafiki, wamewazunguka wakiwasemea, kuwasifia mambo mabaya ambao wakiwa wakiyafanya, hata wanapoingia shimoni wao wanawashangilia. Kwa kumbe, moja ya kitu muhimu sana kwenye maisha yako ni kuhakikisha unajenga mahusiano mazuri na watu, na watu ambao watakuletea positive impact kwenye maisha yako. Na jambo la mwisho na la tano la msingi na la muhimu sana kwenye maisha ambalo linaleta maana ya maisha ya mtu ni kusudi la maisha. Lazima ujue hauko hapa kuzurura, hauko hapa kwa ajili ya hauko duniani kwa sababu tu upo, lakini una kusudi. Kuna jambo ambalo limekusudiwa wewe uwe ulifanye, na hakikisha huondoki duniani bila kulitimiliza, kwa sababu siku moja utadaiwa. Mwingine uliletwa kwa ajili ya kuleta wewe ndio unatakiwa ugundue dawa ya ukimwi ambayo inakuwa changamoto kwa watu. Wewe ndio unatakiwa, kwa sababu solution zote, masuluhisho yote Mungu huwa anayaleta kupitia watu. Ndio maana kama tukisoma Biblia tunaona kitabu cha Waamuzi. Wana wa Israeli walipokuwa wanapitia wakati mgumu, Mungu alikuwa anawaletea mwamuzi. Huyo mwamuzi alikuwa anakuja na majibu ya kuwasaidia. Kwa kumbe hata kila mmoja, hakuna anayezaliwa kama kopo tupu. Yoyote uliyezaliwa, haijalishi ulizaliwa kwa namna gani, una kitu ambacho unaweza ukailetea dunia yetu uchanya. Dunia tumeletwa kuifanya bora kuliko tulivyoikuta. Hakikisha hauondoki na hicho kitu ambacho Mungu alikukusudia uwe nacho. Aliwahi kusema Myles Munroe kuwa sehemu tajiri kuliko zote basi ni makaburini, kwa sababu wamelala huko watu ambao walikuwa na ndoto kubwa, watu walikuwa na mawazo ya kuandika vitabu ambavyo vingegeuza dunia, lakini hawakuandika. Wengine walikuwa na nyimbo nzuri ambazo walipaswa kuimba, lakini hawakuziimba, wamelala nazo kaburini. Wengine walipaswa kuwa na biashara na makampuni ambayo yangeajiri watu wengi na kuondoa hizi changamoto za ajira, Lakini hawakuanzisha, na leo hii wamelala mauti, wako makaburini. Kwa makaburi ni sehemu tajiri kuliko hata migodi ya dhahabu na madini unayoyajua, kwa sababu imebeba ndoto za watu nyingi ambazo hazikutimilizwa. Usiwe mmoja wao wa wale ambao wataenda kaburini kuongeza utajiri wa kaburi, bali wewe nenda huko ukiwa empty, ukiwa hauna kitu, ukiwa umefanya kile ambacho ulikusudiwa kukifanya. Hakikisha unaishi kile ambacho ulikusudiwa kukiishi. Hapo ndipo maisha yako yatapata maana na wewe mwenyewe utapata furaha ya kuishi. Lakini nje na hapo maisha yatapoteza ladha, kwa sababu huishi katika msingi ambao ulikusudiwa uishi. Basi katika haya mambo matano ambayo nimekutafakarisha, ninakusihi sana unaweza ukasubscribe kwenye hii channel yetu hapa, ili ujumbe huu uendelee kuwafikia watu wengi zaidi, nao waone mambo haya matano yalivyo msingi kwa ajili ya maisha yao. Basi ninakutakia wakati mwema kutoka hapa studio, ninakuaga. Bye bye. Thank you.